Social Click on Miujiza TV.
Yes, heshima za nguvu kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV. Mimi naitwa Beaver Phrase, Kinuma ndio kodi ya ushindi ambayo una bang nayo, lakini mchoro bwana ndio unatoa lamani halisi ya mambo ambayo tunayafanya. Leo kwenye Kijiwe Nongwa niko na Ayoparttern, miongoni mwa washikaji ambao wanafanya vile tunavyotakiwa kufanyika. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari na uwaje.
Sana, karibu sana kwenye Miujiza TV.
Asante sana.
Movement zimekuwa ni nyingi sana mjini ya kukaliki, lakini changamoto za vijana kujitafuta, lakini pia na mbanga ambazo tunatakiwa vijana tuzifanye. Kwako wewe kwenye industry nzima ya muziki, kuna kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa wasanii ambao wanajitafuta?
Of course ni kujituma, ni kuwa na mipango kazi na kuwa na timu pia ambayo inakuwa nyuma yako inakusupport. Yeah, of course that is.
Na kazi ya Bora Niwe Single ni kazi ambayo umeifanya kidogo nje ya management ya in case of videos, tunaona DX amehusika humo ndani. Ulipata changamoto gani kufanya kazi nje ya director yako Keki?
Hapana, sikupata changamoto kubwa, lakini ukiachana na ile family nini hivyo. Kwa hiyo sikuwa na changamoto kwa sababu hata Keki mwenyewe alikuwa ananisupport, japo hajaonekana pale kwenye video pale, lakini alikuwa ananisupport, nilikuwa naye. Kwa hiyo timu yangu yote Miujiza nilikuwa nayo kwenye ile video tukiwa tunashoot.
DX ni moja kati ya maproducer ambao wana madirector wanaopatikana katika mkoa wa Geita, lakini tunataka kujua kwamba namna gani ambavyo wewe uliweza kutoka hapa mpaka kwenda kufanya kazi na mtu ule, ulimwamini kwa kiasi gani? Na nje ya producer wako ambaye wewe unamwamini kwa asilimia kubwa zaidi.
Kusafiri kwenda kufanya ile kazi kule ni kwamba management yenyewe ilikaa, tulikaa pale tukaona anastahili kufanya ile kazi, tukaweka mipango, wakani bless, nikasafiri. Na afu pia nilisafiri na baadhi ya watu ambao nipo nao kwenye timu. Sikutaka kuwataja tu kwa sababu walikuwa hawajaonekana ndani ya video, lakini nilikuwa nao.
Turudi kwenye Bora Niwe Single, kuna uhalisia gani kuhusiana na kazi hiyo? Labda pengine kuna changamoto ambazo zimekupata kwenye issue nzima ya mahusiano?
Hapana, yani sio nyimbo ambayo inanihusu mimi. Ya kwanza hiyo imepata, yani ni nyimbo ambayo imetoka mbali. Na nakumbuka hiyo nilikuwa na Blow Cake, nilikuwa na producer Cake studio, akawa anapiga beat, ya piga frame beat alikuwa anapiga pale. Akaniambia au umewahi kupata kitu? Kwa hiyo nikawa nipo nyuma pale, niko back. Kwa hiyo nikawa naimba pale, naimba, yeye anapiga beat, mimi naimba pale. Sasa baada yeye Cake kaja na idea, akapata idea kutokana na nilivyokuwa naimba. Akaniambia unaonaje ukaimba fulani kama mtu umeumizwa nini, lakini title ya nyimbo ilikuwa bado haijapatikana. So mpaka tumefanya session, naingiza verse ya kwanza, hatujapata title itakuwa ni ipi. Kwa hiyo of course ni labda kama imetokea kwa maisha yake yeye sijui, lakini sio kwangu mimi.
Una jambo kubwa la kujivunia mzee wangu, maana Bora Niwe Single ni kazi ambayo kidogo imetembea kwa kiasi kikubwa. Nguvu kubwa inayotumika katika kuisukuma kazi hiyo, lakini pia management kuisukuma kazi hiyo, ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye issue nzima ya kusukuma kazi ya Bora Niwe Single? Ukiangalia huko nyuma kidogo, kazi ya mwisho ambayo imeachia haikusogea mpaka hiyo ambapo sasa hivi jinsi ilivyo. Hebu tuweke wazi mzee wangu.
Kikubwa ni mipango.
Kikubwa ni mipango.
Yeah, ni mipango.
Issue nzima management kuhusiana na kusupport kazi zako, lakini pia changamoto ya management.
Changamoto sioni changamoto kubwa sana. Ukiachana na kwamba watu si watu wanaishi. Sasa sina changamoto kubwa, lakini najivunia kuwa nao kwa sababu ni watu ambao wananisupport kwa wingi. Ukiachana hata maisha ya muziki, hata maisha mengine baki ya kawaida. Tunasapotiana kwa vitu vingi, so najivunia sana kuwa nao kuliko kujutia kuwa nao.
Kuna vijana wengi ambao wanajitafuta sana hapa mjini kwenye career nzima ya Bongo Flava. Neno la mwisho la kuambia watazamaji wote wa Miujiza TV na vijana wote wapambanaji katika kusaka vipaji vyao.
Cha kwanza na kwa wapambanaji ni kikubwa kujiamini, cha kwanza. Kujiamini afu kuthubutu na kufanya. Alafu pia uamini kwamba kila mmoja anafanikiwa kwa wakati wake. So usitake kufanikiwa kwa muda ambao unataka wewe, bali ni kuendelea kufanya kazi, usichoke. Alafu pia usitake kufanikiwa bali utake kujifunza, kujua kabla ya kufanikiwa.
Na kwenye mitandao yako ya kijamii tunakupataje?
Bwana ni Ayoparttern, iwe YouTube Ayoparttern, Facebook Ayoparttern, Instagram Ayoparttern, TikTok Ayoparttern.
Ya bana Weche Lolo, asante kwa kweli ambao tulikuwa wote mwanzo kwenye Kijiwe Nongwa. Hii ni Miujiza TV, usahau kusubscribe. Heshima za nguvu kwenu wadau wote ambao mnaendelea kuitazama Miujiza TV. Nyuma ya kamera niko na director Keki wa Miujiza. See you.
Social Click on Miujiza TV.